Ah, za asubuhi jirani.
Fresh tu.
Ah, nilikumisi mwenzio. Jana ukuwepo eh? Ndio, wewe ukulala hapa jana. Maana nilikuwa kila nikitoka nikiangaza, nikitupa jicho huko naona ah, mbona taa haiwaki? Nikasema jirani hayupo huyu. Nikienda nikirudi nikiangaza kufuli. Nikienda nikirudi nikiangaza taa haiwaki. Nikasema jirani amepatwa na nini jamani, uko wapi? Lakini alhamdulillah namshukuru Mungu umerudi salama.
Aisewe mzee kiboko. Yaani unanifuatilia kiasi hiko?
Sasa sisi si majirani jamani, kwa hiyo lazima nijue. Je, kama ungepatwa na tatizo huko, wa kwanza kuulizwa nani? Lazima niulizwe mie, bwana, huyu jirani yako yuko wapi? Amepatwa na nini? Mbona leo siku ya tatu hatumuoni? Kwa hivyo mimi kukuhoji jirani yangu wewe sio kwamba nakuhoji kwa ubaya, nataka nijue kabisa kinagaubaga. Lengo langu hasa unieleze ulilala wapi, ili hata siku nyingine utakapotoka hapa likitokea la kutokea, au mimi utakapotoka wasiwasi unitoke, niseme kwamba huenda alilala kwa shangazi yake, kwa bibi yake, kwa nani yake. Kuna ubaya gani hapo eh? Ah, ah. Sasa mbona hujanijibu? Nataka kujua ulilala wapi jirani.
Oya mzee. Kwani wewe nilipolala mimi inakuhusu nini? Yaani inakuhusu nini nilipolala mimi? Unavuka mipaka ujue.
Mipaka minyao. Mi naona baada ya kukimbiwa tena jirani yangu, machungu yamekuzidi, umeamua kwenda kutafuta namna ya kuyapoza. Na ndio inavyotakiwa hivyo. Maisha yenyewe mafupi bwana haya. Eh? Sasa kama hivyo kijana ule kazi nguo unafikiri nini kinachofuata? Umeenda sijui umejipatia mbaba huko, sijui kijana mwingine kama yule, sijui umejipatia kitu gani au una kidogo vimitungi kidogo unapiga. Yaani hivyo ndio inavyotakiwa. Ndio ukaamua uende ukalale huko huko. Hivyo ndio inavyotakiwa jirani yangu. Yaani siku nyingine akitokea mwingine hata huyo ulompata huko akizingua, unaweka pembeni, unaendelea na maisha mengine. Huyo ulompata sasa hivi jirani yangu nakusisitiza, huyo ulompata sasa hivi usije ukafa moyo, mpende kama ulivyompenda ule kijana. Yaani umpe moyo wako wote na maisha yako yote umkabidhi jirani yangu, na maisha ndo yanataka hivyo. Umenifurahisha sana yaani kwa jinsi ninavyokuona jirani yangu, wewe ulivyokuwa bado msichana mbichi hivi, umependeza, unavutia. Wewe utaacha kuwa na mwingine wewe? Na ulivyovaa namna hiyo, unataka kuniambia umeenda kwenye mitikasi? Una mitikasi? Mitikasi gani ya usiku? Hakuna mitikasi wala nini. Hapo lazima tu kunakuwa kuna namna. Yaani jirani kajiongeza, na hivyo ndivyo inavyotakiwa katika maisha, kujiongeza. Yule kijana huko alipo naye akiachika, anifanyie mpango na mimi nikakae kwa mama huyo.
Naona leo kama uko tofauti hivi.
Kwa nini?
Ni kama una furaha hivi.
Ya, ni kweli nina furaha sana. Alafu moyo wangu una amani.
Ah. Kwa nini? Au umepata hela?
We naye bwana. Yaani unawaza hela tu. Sio hela, hela zipo na kila siku tunazitafuta. Kuna vitu vingine huwezi kuvipata kwa hela.
Kumbe nini sasa kinakupa furaha?
Kuna mtu nilikuwa sipo sawa naye, ila kwa sasa tupo sawa. Hebu tuachane na hizo mada bwana.
Mtu gani huyo? Eti mtu gani?
Achana nayo mambo bwana.
Au mumeo?
Mume wangu? Mume wangu si ni wewe?
Eh?
Eh, ndio.
Eh. Tuachane na hayo tu.
Baby bwana. Haya, niambie.
Ah. Mimi nina shida ya hela kidogo.
Shilingi ngapi unataka?
150.
150,000 au? Ya nini?
Ah. Afu juu nishakukataza hiyo tabia. Yaani mimi naomba hela afu unaniuliza ya nini? Kwani hela kazi yake nini? Hela kazi yake si matumizi.
Eh, basi jamani baby nisamee.
Ah, unaboa bwana bi mkubwa.
Usiniite bi mkubwa basi. Hebu niite majina ya mahaba. Wewe mbona ubadiliki?
Nipe basi hiyo hela.
Hapa sina hela kesh na kutumia kwenye simu.
Ah, sawa. Tuma na kutolea.
Tayari umeiona?
Eh, nimeona. Asante.
Usijali.
Shika hii hela, itakusaidia kwenye harakati zako. Kama ni kuongeza mtaji ni sawa, kama utatumia kwa matumizi yako mengine pia ni sawa, ni wewe tu.
Asante sana mama.
Na kama itaisha na bado unahitaji hela nyingine, niambie tu, na ukihitaji ushauri pia niambie.
Sawa.
Kikubwa ninachokitaka mimi ni kurudisha ule ukaribu wetu kama mama na binti yake. Unapokuwa na changamoto, naomba uniambie, na mimi nikiwa na changamoto nitakwambia ili tuweze kuzitatua.
Naona mambo sio mabaya jirani yangu. Naona vibunda hivyo. Ah, sio poa jirani. Kuna watu wakiondoka kwenye maisha yako, yani inakuwa kama vile nuksi imeondoka maishani mwako kabisa. Yani umeutua mzigo uliokuwa umeubeba. Hivyo ndivyo ilivyo jamani, haya maisha haya jamani. Ah, kwa yani ndani inavyoonekana kabisa, yani yule kijana alivyokuwa anaishi na wewe alikuwa anakufunga upepo, upepo wa pesa. Ndio maana baada ya hapo nikakuona kama umeanza kunyondea nyondea, kama umekuwa mnyonge, lakini Mungu si Athumani wala sio Saidi Abdalla. Yani alivyoondoka tu na wewe naona mivumba miankala hiyo hapo. Miankala nakwambia inamiminika tu yani. Yani kumbe yule kijana alikuwa kama gunia la misumari. Umelitua sasa hivi umekuwa mwepesi, mambo yako yanakunyookea tu. Naona sasa hivi simu tu ukigusa simu dilili limetiki. Ukiongea hivi, yani wewe ni simu moja tu. Ukienda ukifanya mchongo kidogo pesa zimeingia. Jamani na mimi natamani siku moja awepo mtu tu kwenye maisha yangu alafu aondoke na baraka zianze kunimiminikia kama zinavyokumiminikia wewe jirani yangu.
Ongea we, ukichoka ondoka.
Ila twende mbele turudi nyuma. Mimi nakukubali wewe Rasta. Hivi unajua hapa duniani watu wenye mioyo mizuri kama kwako mmebaki wachache sana. Mpo wachache sana. Usinishangae dada yangu, wewe una moyo mzuri, wewe una roho nzuri. Yaani hata hivi unavyotembea hapa njiani watu wakikuona, yani watu wengi sana wanatamani kukusemesha wazungumze na wewe, lakini labda ile tabia yako ya ukimya unaweza ukachukulia kama vile labda una roho mbaya, kumbe mdada wa watu waka mkimya tu, hauna maneno na watu, hauna lugha chafu. Yaani wewe umenyooka. Mimi hicho ndo ninachokupendea. Na siku zote mtu mwenye moyo mzuri kama wa kwako Mungu huwa anawanyooshea na kwambia hivi. Vinoti noti hivi vihela hela vinakuwa hata haviwapigi chenga. Yaani hata mimi light Mungu angenijalia, angetokea mtu mwenye roho nzuri kama ya kwako, akanipa japo shilingi 10,000 tu. Ah, isemi ningeshukuru sana dadangu. Kwa sababu maisha si ndio yapo hivyo kusaidiana. Eh?
Oya, nimtoka hapa.
Nipe moja basi.
Toka hapa.
Eh?
Alafu tunakudai 25,000 wewe usijisaulishe hapa.
Roho mbaya tu. Wewe ulifikiri na mimi pia niko serious? Niko natania tu. Unafikiri sijui kama roho yako ngumu. Wewe unipe mimi shilingi 10,000 kirahisi rahisi hivi na mimi kabisa na akili zangu timamu nikae nikitegemea hela kutoka kwako. Ulivyokuwa kauzu hivyo na roho yako ilivyokuwa mbaya. Eh? Pesa tu umebarikiwa hizo, lakini Mungu kakunyima hata nuru. Unenepi hutokuja kupata nuru hata siku moja, hata upate mamilioni wewe ninavyokujua na tabia yako na roho yako ilivyokuwa chungu, na ndio maana umekimbiwa na yule kijana. Kijana hakupendi, hakuhitaji wala hakuthamini. Alikuwa anakutumia tu siku zote, kishapata mahitaji yake, kapata mtu wa kumfadhili, kaondoka. Hakuna mtu anaweza kukuvumilia mtu kama muone vinywele vile.
Hello.
Vipi?
Poa, niambie.
Uko wapi?
Nipo hapa naelekea gengeni.
Ah, da.
Basi sawa.
Vipi?
Ah, hamna. Nilikuwa nimekaa tu hapa nikakumisi. Nikasema tu ngoja nikupigie.
Ah, umenimisi eh? Siku hizi unanimisimisi kila siku.
Wewe acha tu.
Ah, sawa. Kwa hiyo hapa nije au?
Si umesema unaenda gengeni?
Eh, ndio. Ila sasa wewe si umenimisi? Kwa nakuja.
Ah, kumbe. Kwa hiyo uendi tena. Basi sawa, njoo.
Ah, sawa. Naona umenunua godoro kama ulivyosema.
Ya, si unajua tena godoro ndo muhimu.
Ni kweli.
Ah, najua lazima utakuwa umesweat, umetoka jasho, sababu si umetoka mbali. Bafuni ni hapo tu kama labda utahitaji kuoga.
Ah, sawa. Hamna shida. Mbona bado hujaweka mapazia?
Ah, ndo nilikuwa nataka nikanunue leo.
Ah. Sasa usiku unalalaje hapa pakiwa wazi?
Usiku nafunika funika tu na nguo.
Ah, sawa.
Vipi?
Hamna.
Hii ya nini?
Shika hii ni 100,000, utanunua vitu vidogo vidogo vilivyobakia ili pakae sawa. Najua mwanzo mgumu, kwa hiyo lazima utakuwa umetumia hela nyingi, na naona bado vitu vingi tu hujakamilisha, kwa hiyo ongezea hii itakusogeza sehemu fulani.
Asante sana. Hii hela umepata wapi?
Amenipa mama.
Ah, kumbe. Sasa mbona unanipa mimi? Wewe vipi mambo yako yataendaje?
Hapo nimekupa kidogo na kidogo nimebaki nayo mimi. Wewe una uhitaji zaidi kwa kuwa ndo umeanza maisha. Vipi?
Hamna. Asante sana. Yaani asante mno. Ila mimi sina uhitaji mkubwa wa hela. Mambo yangu mimi nayapeleka mdogo mdogo, sina haraka yani. Kwa hiyo hii naona bora ungebaki nayo wewe, hata ingekusaidia kuongeza mtaji pale pale gengeni kwako. Usiwe na wasiwasi kuhusu mimi.
We wasiwasi wako nini? We chukua hiyo, fanya mambo yako, boresha hapa pakae sawa. Umenisoma?
Vipi?
Mama ananipigia. Halo?
Unaendeleaje?
Salama, vipi wewe mama?
Naendelea vizuri tu.
Niambie.
Na neno basi. Nimekukumbuka tu mwanangu. Nikasema acha nimpigie huyu mtoto.
Kweli eh? Asante mama wangu, mimi nipo salama.
Haya, uko gengeni kwako au?
Ah. Hapana, nipo tu nyumbani, yani nipo maeneo ya nyumbani.
Ah, sawa. Hujafungua leo?
Ah, nitaenda tu.
Haya, basi sawa, baadaye.
Haya, sawa. Yaani kwa miaka mingi sana nimekuwa nikimisi kupokea simu kutoka kwa mama yangu. Nilikuwa naona wenzangu wanapokea simu kutoka kwa mama zao, ila mimi nilikuwa kama sina mama vile. Ah. Ila sasa hivi kiukweli nafarijika.
Usijali. Pole sana na pia hongera kwa kurudisha ukaribu na mama.
Asante sana. Ah, yaani namuomba Mungu anilindie mama yangu, atuepushe na kutengana, yaani yale ya nyuma yasije akajirudia tena.
Ah, usijali.
Vipi?
Hamna,